Last coin, so that when
Tukiwa bado katika mtaa wa Kibra, leo kuliadhimishwa siku ya matumaini katika makao ya watoto ya Kibra Pride ambayo yalifungua tena milango yake kufuatia moto ulioharibu makazi hayo ya watoto mapema mwezi Septemba. Moto huo uliwaacha watoto hao bila makazi na wengine kujeruhiwa na wengine kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Hili liliwezeshwa na juhudi za pamoja kutoka kwa jamii ya wenyeji, watu wenye mapenzi ama
Juzi hivi siku zilizopita, nyumba hii ya watoto iliwahi kuchomeka mara tatu, mpaka tukashangaa, kwani nini, shetani gani huyu anafuata nyumba ya watoto? Lakini kwa sasa tumekuja siku ya leo, Mungu amefanya miujiza, watu wazuri, marafiki wazuri wamesaidia boma hii sasa.
It is a great gift that I can say that children are going to receive today, being that they have been struggling without a home, and now they got back to their home. And we pray that all those that really helped and kept their hands in this support, we really appreciate it.
There have been a lot of cases where children have been murdered or children are getting lost. Every day you read in the newspaper, there's a missing child on TV. Please, let's make sure that we protect these innocent souls. We can do it as Kenyans. We've done it before. Have a very, very Merry Christmas.
Kwingineko, maskota waliofukuzwa kutoka shamba lao eneo la Ruai, kaunti